Bana, mambo vipi? Tulikuwepo kwenye mtanange wa Bana Ponga na timu ya Wisconsin. Bana, mambo vipi kwanza?
Shwari shwari kabisa, mbona anasemaje?
Safi mzima.
Mzima kabisa.
Kwanza bana, timu yako inaitwa timu gani?
Fizi Blaga pa.
Ah, okay, Fizi. Oh, nafikiri wewe ndio kocha, eh?
Kabisa kabisa.
Okay, poa. Leo hii mmeshuhudia mtanange hapa na mmetoka kwa goli 3-0 au sio?
Ndio.
Okay. Hii timu ina rekodi ya kucheza na hawa Bana Ponga kutoka draw. Kwa michezo yao sijui kama mitatu au minne iliyopita yote waga wana draw. Labda kwa mchezo huu uliona labda kuna kitu gani ambacho kimekosewa au mlifanya kitu gani ndio maana matokeo yakatokea hivi?
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ya kusema ukweli kuna sababu zilizopelekea mpaka timu yangu imefungwa, na kuanzia uwanja sio mzuri hivyo, yani ila logistics sio nzuri, na kikubwa zaidi tumezidiwa kimbinu.
Okay.
Ya
Wewe kama kocha labda mlizidiwa kwanza vipi kuanzia mwanzo wa mpira au kuna sehemu ambayo labda ilikuwa katikati au mwishoni ndio mlizidiwa mpira?
mimi kama kocha nimeona timu yangu imekosea wapi. Tutakutana uwanja wa mazoezi tutarekebisha. Ya.
Okay, poa, lakini labda watu wangependa kujua kwa sababu watazamaji watakuangalia na watapenda kujua nini tatizo au nini sababu iliyotuma mpaka mmechukuliwa ushindi. Hebu tuambie labda tatizo iko wapi. Nafikiri okay, utaenda kuongea labda na wachezaji wako, lakini wale watazamaji labda ambao hawaishi kule Wisconsin wangetamani wajue kosa lilikuwepo wapi mpaka wewe kocha ukasema okay, tulichukuliwa ushindi kwa sababu kitu fulani.
Tumezidiwa kimbinu. Haujui kuzidiwa kimbinu? Nikisema kuzidiwa kimbinu simaanishi labda vile unavyofikiria wewe eti sijui masuala ya madawa. Tumezidiwa kimbinu uwanjani.
Okay, poa. Sasa kutokana na hivyo labda umejifunza vitu gani kwa sababu hii game ya Bana Ponga na Fizi FC inakuwa ni game ngumu tu kiukweli. Siku zote inakuwa ni game ngumu, lakini leo hii matokeo kama hivi, una kitu gani ambacho umejifunza kwa siku ya leo?
Bana Ponga kama iso mechi ya tatu ni ya nne, na ndo kwa mara ya kwanza leo ameshinda. Na ni timu nzuri. Huwezi kucheza na mtu mara nne au mara tatu alafu mnatoa drone, drone, drone alafu akaja akakufunga alafu useme eti timu ni mbaya. Utakuwa umekosea kabisa na itakuwa kutokuheshimu kabisa. Bana Ponga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, sio wazuri tu, wazoefu kabisa. Na ni timu nzuri tu kwa ufupi. Kwa leo ndio maana nimekuambia kwa leo nimekubali matokeo, nimezidiwa.
Okay, pole sana, lakini pia tungependa tujue una kitu gani ambacho ungependa kuwaambia mashabiki zenu wa Fizi ambao watakwenda kulipokea hili swala kwa kuona mmekuja huku mje mcheze lakini mkachukuliwa ushindi.
Maisha lazima yaendelee. Ya, maisha lazima yaendelee na tutarekebisha wapi tulipokosea ili michezo ijayo tuwe vizuri.
Okay, poa. Unatamani labda hii game itarudiwa tena au mtawaita tena game Bana Ponga kabla ya msimu haujaisha?
Ya, ikiwezekana, kwa sababu kila timu nahisi ratiba imejaa. Sisi kwetu ratiba imejaa. Lakini ikitokea incidents, kuna mechi tumecancel, kuna mechi watu fulani wamecancel na nini, tunaweza tukaiandaa tena. Tukawakaribisha wakaje.
Okay, poa. Hebu zungumza neno fulani kuhusiana na wachezaji wako, waambie kitu chochote kuhusiana na mpira wa leo.
Wachezaji wangu ninachoweza kuambia ni kitu kimoja, tuendelee kufocus na kupiga mazoezi. Mpira ni zoezi. Yeah.
Okay, poa. Lakini kitu cha mwisho ningependa nijue, Brother Nelly, wewe na kuonaga unakuwa sana mtu mwenye uko busy sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kabisa unapataga hata muda wa kwenda kuangalia mazoezi wachezaji wako wakiwa wanafanya mazoezi?
Kila siku niko mazoezini. Kila siku ya ratiba ya mazoezi lazima niwe mazoezini. Nisipokuwa mazoezini lazima nijulishe uongozi wangu siku ya leo sitakuwepo, kuna hili na hili kama binadamu. Ya, ila kila siku nipo mazoezini.
Okay, poa, sisi tunashukuru sana, lakini hapa ni Moz Public TV, tukuachie muda kidogo uambie watu kitu chochote wanaotuangalia kwa muda huu.
Moz Public TV nawapenda sana. Nawapenda sana.
Bana, sisi tunashukuru sana. Nilikuwa na Brother Nelly hapa, mtu ambaye mmezoea sana kumuona kwenye Instagram. Unajua wengi sio Brother Nelly sio mgeni kwao, na hivyo tulikuwepo hapa, yeye ni kocha wa Fizi FC, timu ya Wisconsin, na tulikuwa tunaangalia mechi hapa na mpira umeisha kama hivi, gisi mnavyoona wachezaji kule nyuma ndio wameanza kusambaratika. Tungeomba msubscribe, mlike, mcomment na kushare ili kupata video nyingi zaidi. Asante sana, ciao ciao.